Majengo. Nilipokutana nikifika hivi na mwenye alikuwa ameniambia ampeleka amefika tayari. Hapo hapo tukaenda kwa watu wa gari, wakasema kulikuwa na gari toka hapa asubuhi, lakini vile ilienda ni kama haikufika. Walisema kulikuwa na ajali between Nakuru and Salgaa. Sasa sijui kama alikuwa kati yao. Sasa akili ikakuja ni kana kwamba hata kama alikuwa alipata accident ilikuwa very serious. Kwa sababu hata kama haingekuwa serious, angekuwa ameomba rafiki yake simu, wewe anajua namba yangu off head, angekuwa amemwambia wacha nifanye nini, wapigie nyumbani. Nikashtuka. Nikiwa tu hapo, mkubwa wake wa kazini akaniambia, Mama Sharon, nimengoja Gordon akuje kazini na hakuji. Na saa hii kuna mtu ambaye wa insurance ananipigia, alikuwa anataka kumuuliza kitu fulani kuhusu insurance ya kazi, na ananiambia Gordon ako kwa hospitali Nakuru level provincial referral, provincial level 5. Hapo nikasikia nguvu zinaisha. Na bado tu tuko tu hapo Majengo. Tukakaa hapo kidogo, nikaambia wenzangu, wacha tuende sasa nyumbani. Wakaniambia tutakuacha, tutakupeleka mpaka wapi? Nyumbani. Sasa hapo ndio nikutana na nikafika kwa nyumba, nikasikia sina uwezo, sina nguvu. Nikapiga simu nikaambia Pastor Fred, Fred, tafadhali hebu kuja. Na huyu nilipigia bibi ya pastor huyo mwenye nyumbani, ndugu yake Fred, akaniambia hata wako na Fred. Nikasema waambie wakuje wote, waambie tu wateremke haraka wakuje. Wakakuja wakaomba, tukaomba kidogo hivi, mzembe akaniambia mimi nimetoka Nairobi ninaenda. Na huyo akaja akaniambia nataka kutafuta mtu huko, mkubwa akaniambia nataka kuangalia mtu hapo mwenye ako karibu aniangalilie kidogo. Hii wakaja akapiga akasema nimepata mtu, amesema ameona mtu kama Gordon lakini amepelekwa kwa theater. Sasa amesisitiza na amechungulia katika dirisha, ameona ni yeye. Niliposikia ameenda kwa theater nikaona labda alikuwa amepata head injuries na zimemfanya azirai, atapasuliwa tu atapona. Haya, baadaye akaniambia nitapiga simu baada ya wana, akaniambia sasa unajua hata ukikuja huku hautamuona kwa sababu wamesema wamempeleka theater na wakimtoa watampeleka ICU, wakimtoa ICU atakaa hapo mpaka kesho ndio kama mtamuona kama ako stable. Sasa nikafikiria nikasema saa hii ni saa 11 na sijui mtu Nakuru. Sasa wacha tu nirauke asubuhi ndio nisafiri. Niliamka saa 9 nikajipanga nikaanza mwendo. Nilikuwa karibu kufika Muhoroni, nasikia mzembe ananipigia simu. Ananiambia, Mama Sharon, uko wapi? Namwambia nakuja. Ananiambia nimeenda. Akasema tu vizuri, nimeenda, nimeona Gordon, ni yeye. Sasa mimi nasikiza the next word. Ni yeye, lakini nimempeleka mochari. Ndadegera kudawa. Olobukeni. Ndadegera zo mbere goza, ndadegera. Mpaka ndafa zinguru. Obukindi bwaizoza mbere muza du. Gordon ni rafiki yangu. Gordon ni ndugu yangu. Gordon ni baba yangu. Gordon, ay, Gordon ni longo lyange. He's my twin brother. Hata tukitembea na Gordon watu wamuuliza huyu ni dada yako. Gordon amesimama nami. Gordon amenitunza. Sijui, wacha nisiomboleze sana. Mungu hapendi malalamishi. I know that. What I know, God doesn't like complaints. I don't need to complain. And I cannot say that nimeachilia Gordon aende. I'm still wondering. But once I have seen you here, wakati nimewaona hapa, nimeona naanza kujituliza. Na mnanifanya niamini. Gordon hana adui. We kama ni adui ya Gordon, Gordon yeye ajui. We kama ni adui ya Gordon, yeye ajui. Kusema ukweli. Hata mimi tukosanangi na Gordon tukae kama 3 hours kabla hatujaongea. I'm requesting you kindly. Tufanye kazi ya Gordon vizuri. Ukuwe adui, ukuwe rafiki, yeye penye anaenda anajua hana adui. Gordon agombani na mtu, hata mimi. Mimi ndio nagombana na kiangalia. Nikiwa na shida, mimi nagombana, yeye ananiangalia. Kama amenikosea atasema sorry. Na kama hajanikosea ananiambia umemaliza. Na hiyo kugombana kwako kumekusaidia. Kwa hivyo sitaenda kwa mingi kwa sababu nilikuwa nataka tu kujibu yale maswali mko nayo, ndio maana nimejieleza sana. Si ndio? Nimejua watu wamekia wakieneza uvumi ambao haufai. I've just given you a clarification. That is what it was. Na hiyo ndio maana tuko hapa. Mwili wa Gordon uko Chiromo. Gordon akiondoka aliniachia tu pesa kidogo. Na waomba. Tuko hapa za watu zaidi ya shilingi elfu, watu zaidi ya 100, si ndio? Mtu akipata ndururu, akipata chochote chenye atapata, mimi nawaomba peleke mwili wa Gordon nyumbani. Mengine yatajitokelezea yenyewe, si ndio? Na niwashukuru nyinyi nyote kwa kufika hapa. Mzidi kuwa na hiyo moyo. Hata kama Samson alisema macho yangu yametobolewa, si ndio? Macho ya Solomon, ya Samson yalitobolewa. Macho yangu yametobolewa. Lakini alipokuwa kipofu alikaa akiomba, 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 alipata nguvu tena na alifanya miujiza ile watu hawakuamini. Naomba nizidi, Mungu anipe nguvu niombe, nipate nguvu tena. Mbarikiwe sana.